Zana za kufundishia na kujifunzia ni nini? Zana za kufundishia na kujifunzia ni vitu au ni nyenzo ambazo anazitumia mwalimu ili ziweze kumsaidia kuelewesha mada au dhana anayoifundisha kwa kipindi hicho. Kuna aina kuu mbili za zana za kufundishia na kujifunzia. Aina ya kwanza ya zana ni zana za asilia. Aina ya pili ni zana za kisasa. Zana za asilia ni zana gani? Ni zana ambazo zinapatikana katika mazingira yetu yanayotuzunguka au zinatumia makunzi au malighafi rahisi katika utengenezaji wake. Mfano, kuna mawe, kuna maharagwe, kuna miti, kuna mimea, kuna udongo na zana zingine zote au na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu. Lakini zana za kisasa ni zana za aina gani? Zana za kisasa ni zana ambazo zinatumia teknolojia katika utengenezaji wake au zinatumia makunzi au malighafi ambayo sio rahisi kuyapata katika utengenezaji wake. Mfano, kuna kompyuta, kuna televisheni, kuna redio na vingine vingi. Lakini sasa aina hizi mbili za zana au aina hizi kuu mbili za zana zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni zana maono, kundi la pili ni zana masikizi na kundi la tatu ni zana masikizi maono. Zana maono ni zana za aina gani? Zana maono ni zana ambazo mwalimu anazitumia katika kufundishia kwake kwa kuwafanya wanafunzi waelewe dhana ile au mada ile kwa kuona. Mfano picha, kuna ramani, kuna mawe, kuna chati na michoro. Lakini zana masikizi ni zana za aina gani? Zana masikizi ni zana ambazo mwalimu anafundisha darasani na kutumia zana ambazo zinawafanya wanafunzi waweze kusikia au kusikiliza sauti au mlio fulani na akaweza kuelewa kile ambacho anakifundisha. Mfano, anaweza akatumia redio, anaweza akatumia mlio wa wanyama, anaweza akatumia ngoma au anaweza akatumia kitu chochote ambacho kinaweza kikatoa sauti. Lakini sasa tunapoongelea zana masikizi maono ni zana za aina gani? Zana masikizi maono ni zana ambazo zinatoa sauti lakini pia zinaonesha picha kwa wakati mmoja. Maanake ni kwamba sauti inatoka lakini pia na picha inatoka kwa wakati ule ule. Mfano kuna filamu, kuna TV au kuna televisheni na kuna maigizo na vingine vingi ambavyo mwanafunzi anaona lakini pia anasikia sauti. Hizo ndizo aina kuu mbili za zana na makundi yake matatu.